I like your hair. Dread hizo umeunganisha ama ni za kwako?
Ni nywele zangu nianza muda nilikuwa navaa mapambo kuna kipindi.
Nywele zako. Oh, okay.
Yeah.
Well, word on the street ni kwamba Ali Kiba anataka kusign. Kuna ukweli wowote? We had the boys in the studio as wiki mbili nyuma, wiki tatu nyuma, they were talking about it. And moja kati ya watu ambao walikuwa na mtazamo alikuwa ni wewe. Have you like mmeongea, mmekugusia hilo swala ama ni maneno tu ya mtaani?
Vitu vyote vinawezekana. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani.
Eti Beni, kuna mipango?
Lakini ikifika wakati huo tutaongea.
Utatoa official statement, eh?
Yeah.
YouTube channel yako kidogo imepoa, una kazi nyingi nyingi kidogo, but not most of your work ziko kwenye YouTube account yako. Kwa sababu gani labda?
YouTube account yangu ya kwanza ilihakiwa.
Ilikuwa hacked. Oh, pole.
Yeah.
Okay.
Nilitoa Mazoea na Tuongee. Ukiangalia YouTube ya sasa hivi haina Mazoea na wala Tuongee haina.
Yeah.
Na Tuongee ilikuwa ina viewers wadogo sana.
Yeah.
YouTube yangu ya kwanza ilikuwa na ile hakiwa Mazoea ina viewers 800,000.
Wow, that was a lot.
Yeah. Na Tuongee ilikuwa na viewers 400,000.
400,000.
Yeah.
Nzuri sana.
Lakini walihack wakataka walihack hadi Instagram, hadi email yangu.
Yeah.
Inaweza ikawa ni kida mkubwa na wanaye baada ya kuondoka kuachana nao choko choko.
Fitna labda.
Fitna, unajua? Haya mambo yapo.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu
Baraka the Prince alivyotoka Rockstar
yeah.
Ah, sure.
akawa analalamika kwamba leo nyimbo nimetoa nilikuwa trending namba 16,
Na
Yeah.
kesho nimetoka trending.
mpaka sasa hivi hajasimama vile.
Mara wimbo umeenda hivi umetolewa YouTube, umefungiwa.
Yeah.
Unajua wasanii wengi sana wakitoka katika management fulani
You feel me? Yeah.
Wanayumba.
wanatengeneza vitu kama inaweza wanaongea, lakini mimi hata kama vinatokea hivyo vitu sipendi kuongelea kwa sababu yaliyopita yamepita, naangalia oh, sisi ni wafightaji.
Hujawahi kutamani kufuatilia hata kazi wako? Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo tunaangalia kitu ambacho kinachokuja mbele.
Shabiki wako namba 1 wa mziki wako ni Irean Uwoya.
Yeah.
She is crazy about you. Namna ushikaji wenu wa karibu sana.
Anampenda nasikia pia.
Kipindi like Uwoya na Dogo Janja kwenye ndoa, like anakata kwenye uchumba ile phase, haujawahi kuleta some type of uncomfortability kwa Dogo Janja na Uwoya or some type of way?
Unajua tu kwanza kwa jui Dogo Janja, kama Dogo Janja ni mtu ambaye anapenda sana muziki wangu. Na yeye ndo nafikiri kipindi kile wanaondoa alimnaniliu sana mkeo kupenda pia nyimbo zangu, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Ni kupenda tu muziki. Hata wewe ukipenda muziki wangu, mumeo hawezi kusema eti dada kwa nini unapenda, sasa utakuwa ni wivu.
Kitu gani ukipenda kwa Uwoya? As a woman, so as a friend, as a woman, kama mwanamke Uwoya huyo hapa, kitu gani kinakuvutia sana kutoka kwake?
Yeah. Katika mwili wake. Yeah.
Anything personal.
Nini unakipenda?
Mpambanaji sana. Afu ana huruma. Anapenda kuona watu wanaendelea, anapenda kusupport. Nafikiri haimbi tu nyimbo zangu, anaimba nyimbo za watu wengi sana.
Yeah, okay.
Anapenda muziki mzuri.
Okay.
Yeah.
Okay.
Sasa okay, kabla hatuja, kwa sababu of course leo tuna surprise yako, sikwambia atakwambia Keti surprise gani, lakini umefanya kazi na Aslay, umefanya kazi na Mbosso kipindi hiko mkubwa na wanaye.
Yeah. Yeah.
Kati yao sasa hivi kwambia tukupe mmoja ufanye naye collab, uchague mmoja, utafanya naye nani na kwa sababu gani?
Itategemea na muda ambao utakaokuja. Mimi yote nitafanya naye kazi.
Na sasa mmoja nimekwambia kwa sasa hivi, kwa muda huu wa sasa hivi, kati ya Aslay na Mbosso mmoja. Sio kwa ubaya, kutokana na mziki unaofanya na wao mziki wanaofanya.
Watakuongezea views.
Ya nani atakuongeza na mmoja?
Mtakuzana kwamba nimefanya naye Aslay atapata mashabiki
Yaani mmoja. Mmoja tu.
Bwana, maswali siyapendi haya.
zangu na mimi nitapata mashabiki zake.
Mmoja, tuambie tu mmoja. Au meneja anaweza kumjibia?
Yeah.
Jibu mene.
Okay, tu.
Kwanza unapozungumzia kwamba Kayumba afanye collab let's say Aslay au Mbosso, the way kwanza kijana wangu mwenyewe namwamini, yoyote atoka mbele yetu sisi tunaruka naye.
Yeah. Haujaelewa swali meneja. Mmoja kutokana na trend na muziki unavyoenda sasa hivi.
Nimeelewa na trend waliokuwepo nayo, no comment.
Yeah.
Ai.
Kwa naogopa kubaniwa, utamtaja huyu utakuja kwa eti.
Kwani nyinyi mna bad blood na hawa watu? Why can't you just choose? Ni washikaji.
No comment.
Tunaangalia biashara.
Yeah.
Biashara.
Naweza kusema kwamba tunaangalia biashara ambayo sasa hivi inafanya vizuri.
Nani utafanya naye?
Ukiangalia sasa hivi Mbosso anafanya vizuri. Yeah, kwa hiyo tunaweza tukafanya na Mbosso kwa sababu tunaangalia na biashara ambayo inakuwa kila siku.
That's the answer. Okay. Keti, nadhani tumpe surprise yake afu tutarudi kwa maswali mengine.
Okay. When was your birthday?
Tarehe 5 mwezi wa pili.
Tarehe 5 mwezi wa pili, ni tarehe 9.
Yep.
Yeah.
Well, kwa kuwa umetutolea ngoma nzuri sana hii maumivu tumeipenda, hata reaction na love ya mafans imekuwa kubwa sana, ukapata majonzi ya kupoteza account yako,
Yeah, maumivu.
Yeah.
and pia management inakupenda sana, tukaona like why not usije Bang with Pro24, japo kuwa tarehe 5 imepita, tukupe a little bit of a flashback of your birthday.
Yeah.
So we have a cake for you as a surprise.
Woo! Woo!
Naomba surprise.
And
Oh!
Happy birthday to you.
yeah, happy birthday to you.
Happy
Happy birthday
Kwa masikio mzee.
birthday to you.
to you.
Changamoto ni nyingi sana.
Hizo hivyo tuvumiliane unapoona kazi za Kayumba zimechelewa ama video, kutokana na tupo sisi wawili kama mnavyotuona, mimi na Kayumba tu.
Okay.
Hakuna mtu nyuma yetu.
Yeah.
Ila kuna watu mbele yetu.
Kwa hiyo management pia nataka management.
Fund kidogo,
Kampuni yoyote unaona imefanikiwa kuna watu wameinvest.
Yeah.
Hakuna mtu aliyofanikiwa peke yake.
Yeah, true.
Kweli.
True.
Na ukiwa mchoyo huwezi kufika kokote.
Kabisa,
Kwa hiyo
Kweli.
kabisa.
nahitaji watu wa kuinvest katika muziki wa Kayumba, kama wapo waje tuwekeze.
Kweli. That's good.
Japokuwa mbele vizingiti ni vingi.
Kabisa.
Vingi sana.
Sawa sawa.
Na maswali mawili kidogo ya uzushi. Moja la uzushi alafu moja serious.
Yeah.
Kwanza naomba nitajie kirefu cha TBC.
Eh?
Kirefu cha TBC.
Si uko TBC sasa hivi hapa.
TBC,
Hujui kirefu chake bro.
Tanzania.
Aha.
Aha.
Nataka tumuane. Haya mambo ya kumuana.
Okay. TBC ni Tanzania Broadcasting, sawa? Ukikutana na Diamond, Diamond Platnumz sasa hivi umekutana naye, Diamond huyo hapa.
Yep. Yeah.
Utamwambia nini kuhusu mziki wake?
Ningetamani, sina cha kumwambia kuhusu muziki wake, ila natamani kumuuliza amepita njia gani mpaka pale alipofika.
Okay.
Ah, okay.
Yep.
That's good. Okay, Keti, swali la mwisho afu tumsomee text yake.
Ah, maybe talk to your fans, ongea nao, anything you want to share, then we go back to business.
Yeah.
Kwanza nashukuru kabisa mashabiki zangu kwa kunisupport tangia tunaanza katika BSS, kutoa ngoma zangu, mazoea nini mpaka hapo tulipofika. Nawapenda sana. Kwa hiyo mchoke kunisupport sababu nyinyi, bila nyinyi siwezi kuwa Kayumba. Ya, asante pia TBC kwa kunipa nafasi hii ya kufanya interview na watu kujua vitu fulani ambavyo wanatamani kujua kupitia mimi.
Yeah. Yeah.
Asante sana, nawapenda sana.